Muda wote ni kuwashwa tu hata.
Na kama alivyosema kwamba hujafa hujaumbika.
Kila mtu yani nifanya kama maonyesho.
Kutokana na hali yangu jinsi ilivyo, kwa kweli siwezi kufanya shughuli yoyote kwa sasa hivi.
Naombeni mnisaidie.
Upendo, nisamini, nijali.
Ali vizuri, ali na ndicho kinampelekea damu inaisha. Ananitesa sana kwenye kula, na kama saa kama matatu kijiko ameze robo kijiko kingi kinarudi. Nimekuwa nikimuomba Mungu mpe basi siku moja aweze hata kuniita mama, kwa sababu nimechoka sana juu yake. Aelewe mimi mama nimechoka, aweze hata kuniita tu mama yangu pole. Nimekuwa nikiumia sana. Kuna wakati usiku natamani light pangekuwa mchana, watu wanione mimi ninavyoteseka.
Mwenyezi Mungu akikubariki ukipata mtoto akiwa na afya njema, basi una kila sababu ya kumshukuru Mungu, kwa sababu wapo wazazi ambao wanahangaika usiku na mchana kuhakikisha afya za watoto wao zinaimarika. Hii ni Global Jamii, sehemu ambayo tunapata nafasi ya kukutana na Watanzania wenzetu ambao wanakuwa na changamoto mbalimbali, na hii leo tumepata nafasi ya kumfikia Mama Angela. Huyu ni mama ambaye anahangaika usiku na mchana kuhakikisha mtoto wake Angela anakuwa katika afya imara ambayo yeye kama mama anatamani kuona mtoto wake yuko katika hali hiyo. Sasa ni yapi ambayo anayapitia? Yote hayo utapata nafasi ya kuweza kuyasikia hapa. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera nipo na Juma Kakunda, lakini kipekee sana ni washukuru TOSOF, taasisi isiyokuwa ya kiserikali ambayo imejikita zaidi kusaidia jamii zetu za Kitanzania, ambao wao wametuwezesha kumfikia Mama Angela. Unaweza kuwatafuta TOSOF kupitia mitandao yao mbalimbali ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la @TOSOF. Mama Angela, pole sana kwa yote ambayo unaendelea kukutana nayo.
Nashukuru sana Ana.
Sisi tunakufahamu kama Mama Angela, pengine majina yako kamili ni nani na ni mwenyeji wa wapi?
Kwa majina mimi naitwa Anna Stephano Ndosi. Nimetoka Arusha. Hapa nimefikia tu kwa ndugu kwa sababu yenu nikiwatafuta nyinyi ili pia mnisaidie changamoto nilionayo ya mtoto.
Umebarikiwa kupata watoto ngapi?
Mimi ni mama wa watoto watatu ambaye Angela ndo mtoto wangu wa tatu.
Wa kwanza ana umri gani na Angela ana umri gani?
Wa kwanza ana miaka 20 kwa sasa. Na Angela kwa sasa ana miaka 11, huu ni mwaka wake wa 11. Na Angela kwa bahati mbaya nilipojifungua nikiwa na mwezi mmoja, basi babake naye alifariki. Ndio.
Pole sana. Pengine Angela ulijifungua katika mazingira gani? Yaani alizaliwa akiwa na tatizo hili ambalo tunaliona sasa hivi?
Angela alivyokuwa mdogo, ndugu mtangazaji, sikuona shida hii. Baina ilivyofika miezi 8 ile kusubiri mtoto kumuona anakaa akawa hakai, ila nilijifungua akiwa premature pia. Nikawa nasubiria hakae, sikuona akikaa, nikaanza kufuatilia mahospitalini. Ndipo waliniambia kwanza kukawa kuna madokta waliojitokeza, nikawa nimewaendea. Wakaniambia huyu kutokana umejifungua premature, usimlinganishe ukuaji wake kwamba ni sawa na wao kuzalika miezi ya kutimia 9. Nikarudi tena nikaendelea kukaa, lakini sikuona badiliko. Nikafuatilia tena hospitali, basi walibaini kuniambia mtoto Angela ana tatizo la utindio wa ubongo ambalo halitatibika. Basi akawa hapo hapo amepata tatizo la kuzimia, akawa anazimia sana kwa muda kwa muda anazimia sana. Nikafuatilia pia nikaenda hospitali ya mkoa wa Arusha, wakanipa rufaa kwenda hospitali ya KCMC. Basi walimfanyia operation ya kumtolea nyama za pua, lakini pale pale walisema huyu ana tatizo la utindio wa ubongo. Ndio ndugu mtangazaji, basi nimekuwa nikipitia hizo changamoto kwa muda, maana sasa hivi Angela ana miaka 11. Nilikuwa na msaidizi ambaye ananisaidia ikiwa ni bibi yake, mimi naweza kwenda kutafuta mahitaji yake, maana ana mahitaji yake, vyakula vyake, ana pampers.
Bibi naye mwaka juzi akawa amefariki. Basi ndipo nimekuwa mama wa nyumbani asiweza kufanya chochote. Mimi ni wa kukaa usiku, mtoto analia sana, silali. Niko ni kumshika mikononi, nikimweka chini anashindwa kupumua, analia, kujieleza hawezi. Kwa hiyo inabidi ninakuwa nimemshika mikononi mpaka asubuhi, pakikucha. Kazi ni ile ile, hakibadiliki kitu. Lakini huwa akiugua labda malaria, ni hata juzi kati alipata tatizo la kifua, nilimpeleka hospitali hapo, nguvu za kazi walinisaidia, walimpa huduma na baadaye walituruhusu kurudi nyumbani. Na kuna vitu waliniandikia na dawa ikiwa ni Imoveti pamoja na matunda na matembele, kwamba hawa anapata kwa wingi, maana bado damu yake haiko sawa. Maana amekuwa pia akisumbuliwa na tatizo la kuishiwa damu, na ili tatizo anasema kutokana na ulaji wake anashindwa kula vizuri, maana ulaji hana, anakula kidogo vyakula vya kumiminika, kama ni mtori ni mpaka ubrendi. Basi nimekuwa nikiteseka kwamba mahitaji yake nikiwa sina kumwambia leo sina pampazi au bili ya maziwa nadaiwa, au leo ameugua hata uwezo wa kufika hospitalini. Kuna wakati nashindwa, kama huko kijijini tunakoishi ni mbali, kwamba toe unashindwa kukaa naye ili kuifikia hospitali ya wilaya pale ilipo, mpaka nipate usafiri. Napata usafiri wa mtu ananipa, lakini inakuwa changamoto pia kupata hela ya kuweka mafuta. Hivyo nimekuja kuwalilia ndugu wa Tanzania wenzangu, nitazameni mimi mama mwenzenu niliokuwa na uzazi usioisha, nisiyoweza kufanya chochote. Mimi bado na nguvu za kufanya biashara, natamani, lakini nashindwa kumfungia mtoto Angela ndani mimi. Ndipo nimekuja mbele zenu mnisaidie pia. Natuma salamu hizi za kwangu kwa mama yetu Samia. Mama, una upendo sana na huruma mwingi. Miaka mingi nikilea nimepata mtoto kama na hivi, sitoki na siendi popote, na baba yake alishafariki. Mama, naomba msaada kwako mama. Kwa hiyo niko mbele yenu na waombeni msaada wenu. Nafika mahali mimi nakata tamaa, lakini nifanye nini? Nafika mahali nasema kwa nini mimi hivi, lakini nashindwa cha kufanya. Inabidi tu nasema basi Mungu utajua mwenyewe. Kwa hiyo nimekuja mbele zenu nikiomba msaada wenu. Mimi mama mwenzenu mpaka sasa hivi nimepata tatizo la mgongo unaniuma sana kutokana masaa mengi niko nimekaa na mtoto Angela. Kuna saa inafika kulala chini hawezi, anashindwa kupumua, na kesha naye usiku kucha, mchana hivyo hivyo. Kwa hiyo ndio kazi, ndugu wa Tanzania, ndugu yoyote wa mama wenzangu, mnisaidie, niko mbele yenu, nadhani mnaniona mama mwenzenu.
Pole sana Mama Angela, pengine nikurudishe nyuma kidogo. Umesema baba wa mtoto amefariki. Yeye mchango wake kwa mtoto Angela ulikuwaje hasa?
Angela babake alifariki akiwa na mwezi, kwamba alikuwa hajaonyesha kwamba ana hali hii, na mchango wake ulikuwa mzuri, alikuwa anatuangalia vizuri, ule uzazi vizuri, akafurahi tumepata mtoto. Kwa hiyo mchango wake ulikuwa mzuri, na ndipo kwamba najutaga kusema kwamba angekuwepo tungesaidizana. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Pengine labda kuna chochote ambacho kilikuwa kinamsumbua mpaka akapoteza maisha.
Yeye babake Angela hapana, yeye alipata ajali kwenye makazi ya migodini.
Na kwa upande wa bibi ambaye hasa alikuwa akimlea Angela, na yeye kitu gani ambacho kilitokea kwa upande wake?
Bibi naye aliumwa tu ghafla na kufariki. Ndiyo, ambaye ni mamangu mimi, aliyokuwa msaada mkubwa sana kwa Angela, ambaye alinipa mimi kuweza kutoka, lakini toka ya hapo sijaweza tena kwenda kutoka kutafuta chochote, kwamba namfungia ndani nashindwa.
Pole sana.
Ndiyo,
Pengine wakati mama yupo ndiye ambaye alikuwa akimwangalia Angela, wakati huo wote wewe ulikuwa unajishughulisha na nini?
nilikuwa najishughulisha na biashara ya kuuza nguo. Ndiyo ndugu,
Na biashara ilikuwaje?
Nilikuwa napata riziki kweli, nilikuwa napata riziki ya kula na huduma za Angela ndio nilikuwa napata. Nilikuwa nafanya biashara ya kutembeza nguo, sio kwamba nilikuwa na duka, bali nilikuwa natembeza. Pia kukawa tena na kulikuwa kuna kampuni ambayo pia walimuona Angela wakanipa kazi pale, nikaweza kupata pia mahitaji, na wakati huo ilikuwa Angela anabaki na bibi yake. Ndiyo ndugu mtangazaji.
Pole sana.
Asante.
Tukirudi kwa Angela, sasa hivi ana umri wa miaka 11. Katika hiyo miaka yote hasa, ulishawahi kusikia sauti yake akisema chochote, akikwambia chochote?
Ndugu mtangazaji, kwa kweli sijawahi kusikia sauti ya Angela hata ile kuita mama, hapana. Sauti yake nitakayoisikia kwa Angela ni ya kulia tu, ndipo nitakapoanza kujua kwamba analia, anaumwa, analia au ni njaa hivyo. Kwa hiyo naishi naye kwa kutumia hisia, naishi naye kwa kutumia hisia, hata kujua anaumwa ni hisia tu, kwamba huyu sasa hivi anaumwa, kwamba hivyo amelia nimpe hiki, hivyo ndivyo ninavyoishi na Angela. Hawezi hata kuniita mama, hata kwa siku moja sijawahi kumsikia sauti yake akiita mama mara moja, sijawahi. Zidi yake ni kulia tu, ndio lalamiko lake, yani ndio kuzungumza kwake, sijawahi. Nimekuwa nikimuomba Mungu mpe basi siku moja aweze hata kuniita mama, kwa sababu nimechoka sana juu yake. Aelewe mimi mama nimechoka, aweze hata kuniita tu mama yangu pole. Nimekuwa nikiumia sana. Kuna wakati usiku natamani laiti pangekuwa mchana, watu wanione mimi ninavyoteseka. Wengine wanaomba kuwa usiku walale, mimi nakataa. Kwa nini panakuwa usiku? Maana nateseka na mtoto wangu sana, nakuwa macho mpaka panakucha. Ndugu mtangazaji, nateseka, nateseka mno. Mateso yale nadhani Mungu ndo anajua, Mungu ndo anajua. Nateseka sana ndugu mtangazaji, nateseka mno. Sema ni hivi, tumepewa rangi kama hiyo ya kwako, kwamba ukiniona tu nimetakata, lakini na machungu moyoni, nachoka. Ndio ndugu mtangazaji.
Pole sana.
Asante.
Kwenye upande wa chakula anakula tu vizuri.
Ali vizuri, ali na ndicho kinampelekea damu inaisha. Ananitesa sana kwenye kula, na kama saa kama matatu kijiko ameze robo kijiko, kingi kinarudi, kingi kinarudi, ameze robo kijiko, na chakula kile uhakikishe ni cha maji cha kumiminika. Basi kama ni ndizi umeibrendi imekuwa ya maji, ndo unamwekea kidogo, hata ule utambuzi wa kuelewa kwamba anatakiwa ameze ana, yani unampa yeye, lakini kinarudi kinarudi, yani unakuta anameza kidogo, unakuta ndio kazi ile inanigharimu mpaka nikija kumaliza hapo, nikisimama nyonga zinaniuma zote. Ndugu mtangazaji, asante sana.
Pole sana. Na naona mikono yake, yani viungo kwa ujumla ni kama vimejikunja, na hii hospitali walisema inasababishwa na nini?
Kutokana na ulemavu wake aliokuwa nao, na ambapo mwanzo nilikuwa nampeleka sehemu wanaita subusiso, sehemu ya mazoezi, lakini nikafika mahali nikiwa kama mimi nimebaki mwenyewe kule, kulikuwa kuna umbali na ninakoishi, nikaja nikakosa nauli ya kuweza kuhudhuria kule mpaka mwisho. Ndio ndugu mtangazaji.
Kwa sasa hivi Watanzania na Wasamaria wema wanakutazama, ni kitu gani hasa ambacho ungetamani wakusaidie?
Kwa kweli mimi natamani wanisaidie nani toyo bajaji, ningeshukuru sana kwamba niweze kitu tu cha kuniingizia 100, 200 ambayo itamhudumia huyu mtoto wangu, maana na kwa bahati nzuri Mungu amempa maisha. Kwa maisha nayeishi naye ya kutokula yanavyougua, sikujua kwamba tutafika hapa, lakini Mungu ni mkubwa, tumefika. Tumefika, tupo na tunaendelea. Ndio.
Kwa hiyo kikubwa ambacho unakihitaji ni bajaji ambayo ikusaidie walau kukusogezea maisha.
Ndio ndugu mtangazaji Ana. Ndio.
Na kule Arusha wewe ni mwenyeji wa sehemu gani?
Aha, mimi kule Arusha ni mwenyeji wa kijiji kimoja wanaita Patanumbe, kata ya Makiba.
Ndio ndugu mtangazaji.
Sasa hivi uko Dar es Salaam, pengine unatarajia kurudi kule lini?
Ndo natarajia niondoke kwenye tarehe hizi 20. Kwanza kikubwa kabisa ndugu mtangazaji, nashukuru leo nimekuona, maana nilikuwa naomba Mungu ututembelee. Nilishindwa kurudi maana hata nauli ni shida, nikashindwa narudije kwa sababu kule nako nimetoka tu. Kwa hiyo nategemea kurudi mwisho wa mwezi huu kwenye tarehe 20. Ndio ndugu mtangazaji.
Kwa hiyo hata nauli ya kurudi Arusha pia ni changamoto.
Ndio.
Na kule Arusha unaishi kwenye nyumba ambayo ni ya kwenu familia au ni umepanga?
Ya, nilikuwa naishi, mume aliniacha kwenye nyumba ya kupanga, baadaye nikawa nimeshindwa kutokana na hizi changamoto. Kwa sasa naishi nyumba ya familia.
Kwa unaishi hapo wewe pamoja na watoto wako wengine.
Ndio ndugu mtangazaji.
Na huyo mtoto wako wa kwanza anasoma?
Ndio.
Yupo level gani?
Yuko form 3 kwa sasa.
Na wa pili?
Wa pili naye alikuwa form 1.
Sawa, mtu akiwa ameguswa na changamoto na yote ambayo umetuelezea hapa, anatumia namba gani ya simu, na kama ni kutuma chochote linatumika jina gani au kutokea jina gani?
Namba ni 0759015023. Jina ni Anna Stephano Ndosi.
Pengine una chochote cha kumalizia ambacho sijakupa nafasi ya kukizungumza?
Chochote tu mimi ninachokisema mahali hapa, ndugu watazamaji, mnaponiona mimi na mtoto wangu, kilio changu ni kimoja tu, naombeni msaada kwenu na Mungu awabariki sana.
Mtazamaji wa Global TV, mpaka kufikia hapo hatuna la ziada. Kama ambavyo nilikujuza hapo awali, hii leo tumepata nafasi ya kumtembelea Mama Angela. Amezungumza mengi sana, ni kiukweli anahitaji msaada wa hali na mali kuhakikisha anarudisha walau sehemu ya tabasamu na furaha kwenye familia yake. Unaweza kumchangia chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia kupitia namba yake ya simu ya mkononi ambayo inapita hapo chini. Chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu atakuwa amekujalia, basi utakuwa umebarikiwa sana. Jina langu ni Ana Mbawala, nyuma ya kamera nilikuwa na Juma Kakunda, lakini niendelee kuwashukuru sana taasisi ya TOSOF kwa kuendelea kuwa pamoja nasi kutuwezesha kufika sehemu moja na sehemu nyingine ili kuwafikia Watanzania wenzetu ambao wanapitia magumu sana katika maisha haya, ili wewe uweze kuwashika mkono kwa namna moja ama nyingine. Basi hatuna la ziada, tukutane kipindi kijacho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.